BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika platform zote tupo, andika BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. DRC, Bukavu. Jaribio la waasi kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa michezo wa Walungu limegonga mwamba baada ya kuzuiliwa na vikundi vya wazalendo. Waasi walihamasisha mikutano wao kwenye maeneo ya parking ya Walungu na Mugogo, lakini idadi ya wafuasi ilikuwa ndogo mno. Kinshasa. Hukumu ya kesi ya aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba ambayo ilitarajiwa kutolewa leo Jumatano tarehe 27 Agosti 2025 imeahirishwa na mahakama ya rufaa Cour de Cassation mjini Kinshasa. Kuna hayo na mengineyo, kaa nasi ili kupata taarifa kamili. Habari kamili. Katika siku ya leo kulikuwa na mvutano mkubwa katika eneo la Walungu mkoani Kivu Kusini baada ya kikundi cha waasi kujaribu kufanya mkutano wa hadhara kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa mashuhuda na taarifa zilizothibitisha na vyanzo vya usalama, waasi hao walipanga kufanyia mkutano wao katika Stade de Walungu, uwanja wa michezo unaokusudiwa kukusanya mamia ya watu. Lengo lao ilikuwa ni kueneza propaganda, kujitafutia uungwaji mkono na kusambaza ujumbe wao wa chuki na mgawanyiko. Hata hivyo, hali haikuwa kama walivyotarajia. Wazalendo, wapiganaji wanaojulikana kwa kulinda maslahi ya wananchi na kupinga kila aina ya harakati za uasi, waliingilia kati kwa kasi na ujasiri. Waasi hao walishindwa kabisa kuendelea na mikakati yao, wakilazimika kuondoka katika eneo hilo. Baada ya kufukuzwa kutoka uwanjani, waasi hao walihangaika kutafuta mahali pa kuendelea na mkutano. Walihamia katika parking ya Walungu, eneo ambalo pia walitarajia kupata uungwaji mkono wa wananchi. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa. Wananchi wa Walungu wakiwa makini na wakiheshimu maagizo ya viongozi wa usalama, walibaki majumbani mwao. Hakuna umati uliojipanga kushiriki, na hivyo mkutano huo ukawa hafifu mno. Kukata tamaa hakukuwasaidia waasi hao, walihamia tena eneo la Mugogo ambapo walijaribu kwa mara nyingine kuandaa mkutano. Hata hivyo, kilichojitokeza kilikuwa ni aibu kubwa. Watu wanne pekee ndio walifika katika mkutano huo. Watu hao wanne sasa wametiwa mbaroni na wako mikononi mwa wazalendo wakisubiri kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria kwa hatua zaidi. Tukio hili limetafsiriwa na wachambuzi wa usalama kama ishara wazi kwamba wananchi wa Walungu hawana tena nafasi ya kupoteza muda wao kushiriki mikutano ya waasi. Badala yake, wananchi wameonyesha mshikamano mkubwa na walinzi wao wa usalama kwa kutojitokeza. Wameonyesha wazi kwamba hawataki tena kusikia au kushiriki mikutano yenye malengo ya kueneza hofu na machafuko. Katika taarifa iliyotolewa na viongozi wa mitaa pamoja na vyombo vya usalama, wananchi wote wa Walungu na vitongoji vyake wametakiwa kuendelea kubaki majumbani, kuwa makini na kufuata maagizo ya vyombo vya ulinzi. Imeelezwa kuwa yeyote atakayejihusisha na mikutano ya uasi ataweka maisha yake hatarini na pia atawekwa chini ya mkono wa sheria. Aidha, viongozi wa kijamii wamewapongeza wananchi kwa hekima na uvumilivu walioonesha kwa mara nyingine tena. Wameeleza kuwa mshikamano wa raia na vyombo vya ulinzi ni silaha kubwa katika kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kudumu katika eneo la Walungu. Wazalendo nao kupitia kwa msemaji wao wameeleza kwa uwazi kwamba hawatoruhusu tena jaribio lolote la uasi kuanzia mikutano, maandamano au propaganda katika maeneo yote ya Walungu na Kivu Kusini kwa jumla. Wamesisitiza kuwa jukumu lao kuu ni kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani bila hofu wala vitisho. Wameendelea kuhimiza wananchi wote kuendelea kushirikiana nao kwa kutoa taarifa mapema kuhusu mienendo isiyo ya kawaida au kuonekana kwa watu wanaojihusisha na shughuli za kutiliwa shaka. Kwa upande wao, wakazi wengi wa Walungu wameonyesha furaha na shukrani kubwa kwa hatua ya haraka na ya ujasiri iliyoonyeshwa na wazalendo. Wameahidi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama huku wakiwataka waasi kuacha mara moja vitendo vya kueneza vurugu na badala yake kushiriki katika juhudi za kujenga taifa. Matukio haya yanajiri katika wakati ambao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kukabiliana na changamoto kubwa za kiusalama, hasa katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Mashirika ya kiraia yametoa wito kwa serikali kuu kuongeza msaada na rasilimali kwa vikundi vya wazalendo na majeshi ya ulinzi ili kuhakikisha kuwa amani inarejea na kudumu kwa muda mrefu. Tukio la Walungu limeonyesha wazi kwamba uasi na vurugu havina tena nafasi katika mioyo ya wananchi. Ushirikiano kati ya raia na wazalendo ni ishara ya mshikamano wa kweli wa kijamii. Kwa sasa watu wanne waliokamatwa wanasubiri mchakato wa kisheria, huku wananchi wakihimizwa kuendelea kudumisha amani na mshikamano. Mungu ibariki Walungu, Mungu ibariki Kivu Kusini, Mungu ibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni taarifa kutoka Bukavu, basi tujielekeze Kinshasa. Katika kile kilichotarajiwa kuwa siku ya hukumu kwa kesi inayomkabili aliyekuwa waziri wa sheria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Mutamba, mahakama ya rufaa Cour de Cassation jijini Kinshasa imetangaza kuahirisha uamuzi wake hadi tarehe itakayotangazwa baadaye. Tangazo hilo lilitolewa Jumatano hii tarehe 27 Agosti 2025, wakati ambapo mazingira ya mahakama yalikuwa tayari yameandaliwa kwa tukio kubwa, huku umati wa watu ukiwa umekusanyika kwa shauku ya kusikia hukumu hiyo. Mahakama imesema kuwa majaji bado hawajamaliza maandalizi ya kutangaza uamuzi wao rasmi, hivyo kesi hiyo imelazimika kuahirishwa. Katika eneo la mahakama, hususan katika komini ya Goma, hali ya taharuki ilikuwa ikihisiwa. Polisi wa kitaifa wa Kongo PNC walikuwa wameweka ulinzi mkali kwa hofu kwamba tangazo la hukumu lingeweza kusababisha maandamano au vurugu. Polisi walisimama katika kila kona ya mahakama huku wakiimarisha usalama wa jengo lolote na wageni waliokuwemo. Ndani ya ukumbi wa mahakama walikuwepo mawakili wa pande zote mbili, ndugu na marafiki wa Mutamba, pamoja na raia wengi waliokuja kushuhudia kwa macho hukumu hiyo. Hata hivyo, matarajio yao hayakufikiwa baada ya kuambiwa kwamba tangazo la hukumu limesogezwa mbele. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, siku moja kabla ya kusikilizwa kwa hukumu hiyo, serikali ilitoa onyo kali dhidi ya maandamano, hasa yale yanayohusisha mashabiki wa Mutamba waliokuwa wamepanga kuvaa fulana au kubeba mabango yenye picha zake au kupiga kelele za kumuunga mkono. Mwanasheria mkuu wa serikali alisisitiza, yeyote atakayejaribu kuwatisha majaji au kuvuruga shughuli za mahakama atakamatwa na polisi mara moja. Constant Mutamba anakabiliwa na tuhuma za kujaribu kutumbua kiasi cha dola za Marekani milioni 19, fedha ambazo zilikuwa zimetengwa mahususi kwa ujenzi wa gereza jipya la kisasa mjini Kisangani. Kwa upande wake, mawakili wa serikali waliwasilisha maombi makali kwa mahakama wakitaka Mutamba ahukumiwe miaka 10 ya kazi za kulazimisha travaux forcés, miaka 10 ya kunyimwa haki ya kugombea nafasi za kisiasa au umma, kufutwa kabisa kwenye nafasi zote za serikali na kunyimwa kabisa haki ya msamaha au kuachiwa kwa masharti hata baada ya kutumikia kifungo. Hata hivyo, Mutamba mwenyewe amekanusha mashtaka hiyo Akiyataja kuwa ni sehemu ya njama ya kisiasa iliyopangwa mahususi ili kumwondoa kwenye medani ya kisiasa ya taifa. Mawakili wake wamepinga ushahidi uliowasilishwa na upande wa mashtaka wakisema hauna mashiko ya kisheria na hauwezi kuthibitisha kosa hilo. Hivyo wakaiomba mahakama impe Mutamba msamaha kwa manufaa ya shaka. Kwa sasa macho yote nchini Kongo na katika jamii ya kimataifa yameelekezwa kwa mahakama ya rufaa jijini Kinshasa, ikisubiri kutangazwa kwa tarehe mpya ya hukumu. Kesi hii imekuwa kioo cha mvutano wa kisiasa na kisheria nchini humo, huku wafuasi wa Mutamba wakidai ananyanyaswa kisiasa na upande wa serikali ukisisitiza kuwa ni kesi ya ufisadi mkubwa unaohitaji adhabu kali ili kutumia ujumbe kwa viongozi wengine. Ndo mwisho wa taarifa yetu. Ulikuwa nami bila pengo Ulua. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. BMP TV Online. Tukutane kesho asubuhi panapo majaliwa.
BMP TV Professional Update.